Yes, tupo na Duka Huru na pembeni yangu pia namuona Masha Love, na imani pia kuna kitu kizuri ambacho pia leo Watanzania wametuletea Duka Huru, lakini akiwa pembeni na Masha Love atatuambia kwa majina mengi ambayo pia sisi hatuyafahamu, lakini pia tunajua kupitia mitandao Duka Huru. Kaka kwema?
Kwema kabisa.
Endeleaje?
Salama.
Okay, karibu sana. Najua watu wengi wamekuwa na kuona kwenye mitandao ya kijamii kwa mara ya kwanza leo exclusive tunazungumza na wewe. So far kuna kitu gani ambacho pia Watanzania umewaandalia siku ya leo?
Leo kwanza tume launch kampuni yetu inaitwa The Smart Social Training Academy. Hii ni kampuni ambayo inahusika kutrain wajasiriamali, makampuni, taasisi, mashirika, makundi. Sasa leo tumeanzisha, hii ni semina ambazo zinaendelea siku zote, lakini leo ni semina kubwa ambayo kuna wafanyabiashara kibao, lakini pia kufundishana fursa za mitandao na mzano unamuonaga Masha anavyochakarika. Sasa lazima kuna watu wanakuwa wanaelekeza vitu, wanatoa mwelekezo na kadhalika. Kwa hiyo hii ni semina mojawapo ya kujenga watu kuweza kutumia mitandao kuingiza kipato.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wajasiriamali, wafanyabiashara na watu tofauti tofauti, labda pengine kwa asilimia ngapi ambapo wameweza kufika kwa ajili ya kupata mafunzo haya?
Mwitikio mzuri, mzuri sana. Mwitikio mzuri sana kuliko hata tulivyotaraji, lakini pia uelewa, watu wako tayari kabisa kuelewa. Kwa hiyo yeah, mambo ni mazuri ya.
Sawa. Hiki labda pengine mtu anaweza kama ameona kwa mara ya kwanza, hiki ni kikundi cha watu kadhaa ama ni mtu yoyote ruksa kwa ajili ya kuhudhuria mafunzo haya?
Mtu yoyote au kampuni au taasisi au kikundi, wote tunawapokea.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mmeanzia Dar es Salaam. So far kuna wafanyabiashara pengine wako mikoani wakiona kupitia mitandao hii ya kijamii kuna namna ambavyo wanatamani pia kushiriki kwao. Vipi wao mmewakumbuka na utaratibu ukoje?
Yeah, tumewakumbuka na hata hii semina yenyewe ikitoka hapa inaenda Zanzibar, kisha tutaenda mikoani, lakini pia tuna program ambazo ni za online wanaweza kushiriki hata wakiwa mikoani. Hapa kuna Wakenya wamekuja na nchi mbalimbali wamekuja kuhudhuria pia, kwa hiyo hadi mikoani tuna program nao na tutawafikia muda si mrefu.
Okay.
Yeah.
Labda pengine mtu anaweza kujiuliza Masha Love yeye amehusika kama nani? Kwa sababu tunaona tu mara nyingi yeye ni mtu ambaye pia tunamfuatilia kupitia mitandao, hutangaza biashara za watu tofauti tofauti. Labda pengine yeye uhusika wake mkuu hapa ni nini?
Masha ni moja ya mfano wa watu ambao wanatumia hiyo mitandao sahihi. Unajua watu wanafikiria lazima uuze bidhaa. No, unaweza ukawa tumika kama influencer, unaweza kutumika kama vile content creator au kama vile affiliator. Kama Masha anavyofanya, anafanya kuinfluence biashara za watu wengine ili kufikia kwenye masoko. Sasa hii kimojawapo, hichi ndio moja ya mafundisho ambayo tunafundisha watu kuelewa matumizi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Masha, mambo?
Poa, niko poa.
Uko vizuri? Na leo usmart smart sana. Kwanza nimeshangaa kwanza uvaaji wa namna hii. Sio mara nyingi ambapo pia Masha Love tunaweza tukamuona amevaa namna hii. Ni mafunzo haya ndio yamekufanya uvaaji huu?
Hapana, kwa sababu hapa kuna wafanyabiashara tofauti tofauti na kuna kampuni kubwa ambazo ziko hapa, kuna wakubwa, kuna wadada, kuna wamama. Kwa sio vizuri muda wote nikija kama ule Masha Love wa mtandaoni. Na ndio maana leo nikamwambia Duka Huru rafiki yangu, lazima nitakuja kivingine. Na kweli nimekuja kivingine, niko kiheshima ili tuweze kuwa nao sawa waliokuwa nao ndani.
Okay. Kitu gani cha msingi ambacho pia Masha umejifunza leo?
Kitu kikubwa ambacho nimejifunza humu ndani, unajua kama kutengeneza, nilikopo nashangaa nikiingia mtandaoni ni huyu ninamfuatilia muda mrefu sana. Yaani toka anaanza, toka ana zero mpaka leo tuko wote. Lakini kikubwa niliona shangaa juzi ameanza kuposti kwamba kutengeneza njia, kutengeneza pesa kwa njia ya mtandao. Nikaa najiuliza hii itakuwa ni nini? Lakini kwa jinsi nilivyokaa katika event nimeelewa vitu vingi sana, nimejifunza kupitia. Yaani mimi mwenyewe natamani na hata kama nikija kufungua biashara kuna ujuzi ambao ninao, si ndio? Kuna kitu ambacho nitakuwa nimesomea, lakini pia wafanyabiashara ambao nawatangazia ule ushauri. Kuna muda mwingine nawapaga ushauri lakini sio mimi. Namfuata Duka Huru ambaye mteja wangu ana changamoto yeye anafanyaje, ambaye basi fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo ambavyo nimejifunza humo ndani.
Okay. Sawa, Masha, umekuwa unatangaza biashara za watu tofauti tofauti kupitia Instagram page yako, na imani pia kuna baadhi yao hata ambao pia wapo humu ndani na wengine hawapo. Unawashauri nini ni kupitia semina hii ambayo pia leo umehudhuria, hata pia kupitia Duka Huru jinsi ambavyo pia amekusanya wafanyabiashara tofauti tofauti?
Mimi nawashauri waendelee kumfuatilia Duka Huru kwa sababu kuna faida nyingi sana ambao wanapata ikiwa Duka Huru muda huu anakuwa hayupo. Wengine wanafungua page kwa ajili ya kutangaza biashara zao, lakini hawajui nini maana ya mtandao, hawajui nini maana ya Instagram iko kwa sababu gani na kwa nini. Umeona? Kwa sababu mimi pia nimekuja hapa, lakini kuna watu ambao Duka Huru wanapata ushauri yao, kama mfano mteja wake wa kwanza Nacharo. Yes, yeye ndo aliweza kunikutanisha na Nacharo na nikawa barozi pale, alimshauri Nacharo, Nacharo akaweza kunitafuta mimi na tukaweza kufanya kazi. Na maana Nacharo kama angeweza kumsikiza Duka Huru pia asingezidi kuwa mkubwa. Sawa.
Yes, kwa hiyo waendelee kujifunza na waendelee kufanya kazi na Duka Huru, na kuna wafanyabiashara wengine, kuna Boni Mabegi wote hao makanikutanisha nao huyu, makampuni mengi tofauti tofauti. Yeah.
Sawa, Duka Huru, na swali moja la msingi na kwa mfanyabiashara yoyote ambaye pia anaweza kuwa anatizama mahojiano haya. Unahisi wafanyabiashara wengi wanafeli nini kwenye biashara zao hasa kupitia mitandao ya kijamii?
Mambo mawili. La kwanza kutokujifunza. La pili ubunifu. Yaani ukiweza kujifunza kila siku, lazima utaongeza ubunifu. Na kuongeza ubunifu lazima.
Kwa sababu ukiwa na ubunifu ndio unatengeneza content nzuri.
Na sasa hivi tuko kwenye kitu kinaitwa creator economy, ni uchumi wa mbunifu. Usipokuwa mbunifu sasa hivi haijalishi wewe ni nani, lazima utakwama tu. Lazima uwe mbunifu, lakini pia lazima uwe unajifunza kila siku.
Okay.
Hiyo tu viwili tu.
Hii itakuwa endelevu, sio?
Mimi niendelee kwa sababu hii ni taasisi kabisa, imekuwa imesajiliwa, ni kampuni ambayo baadaye pia tutakuwa tunatoa vyeti rasmi. Tunasubiri barua tu Wizara ya Elimu kutoa vyeti rasmi kwa watu wanaojifunza kwenye taasisi yetu.
Okay.
Yeah.
Labda kwa wafanyabiashara ambao pia hawajafika siku ya leo, wanatamani kushiriki kwa siku za baadaye.
Yeah.
Ushiriki wao ukoje?
Sasa tutaweka taratibu katika kurasa zetu, labda wafuatilie katika Instagram, The Smart Social Training Academy ama akaunti ya Duka Huru. Kule tutakuwa tunaweka taratibu zote za namna ya kujifunza, lakini pia tutaweka pia posta za mikoa ambayo tunafikia kama sasa hivi Zanzibar, kisha Arusha, kisha Dodoma. Kwa hiyo tutakuwa tunaweka taratibu zote kule na namna ya kujiunga na madarasa yetu na semina zetu. Yeah.
Masha, chochote labda kwa wafanyabiashara ambao pia wewe unafanya nao biashara kupitia Instagram page yako?
Nachopenda kuambia kitu kimoja, wafanyabiashara wao tu na washauri waendelee kuwa wabunifu katika biashara zao, wazidi kumfuatilia Duka Huru ili wazidi kufanya vitu vizuri na kutengeneza content. Bila kutengeneza content nzuri na bila kutengeneza kufuatilia mtandao, kutumia mtandao kwa ajili ya kutumia mtandao kutengenezea, nashindwa kutaja, kutengeneza pesa.
Yeah. Content. Yaani anachotaka kusema ni kwamba sasa hivi tuko kwenye content marketing.
Ehe.
Kitu tunachotaka kuuza lazima utengeneze content.
Yes, na lazima utengeneze content.
Una habari yote content. Kwa hiyo kama ukishindwa kutengeneza content kama Masha anavyosema, hauwezi kutangaza chochote wala kuuza chochote.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nashukuru sana Duka Huru.
Bila shaka, asante sana.